Suleiman Mwalimu akitoka katika klabu ya Fountain Gate tayari ameshatambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Wydad Casablanca, akianza kwa mazoezi hii leo. Kwenye moja ya picha ameonekana akifanya mazoezi na klabu ya Wydad Casablanca. Hapo jana Suleiman Mwalimu ametambulishwa na klabu ya Wydad Casablanca kama mchezaji wao mpya chini ya kocha South Africa. Suleiman Mwalimu anakuwa mchezaji wa pili kutoka Tanzania akiitumikia klabu ya Wydad Casablanca baada ya Simon Happygod Msuva kuitumikia klabu ya Wydad Casablanca kwa misimu kadhaa ikiwamo msimu wa mwaka 2020 2020 kurudi nyuma. Simon Happygod Msuva, ikumbukwe, aliwahi kuitumikia klabu ya Wydad Casablanca na kumalizana nayo kwa migogoro ikiwamo mashtaka ya kesi akidai klabu ya Wydad Casablanca. Sasa nini kinaendelea dhidi ya Wydad Casablanca mpaka usajili wa Suleiman Mwalimu? Wadau katika mitandao ya kijamii wanahitaja klabu ya Wydad Casablanca kuporomoka kiuchumi, wakiitaja klabu ya Wydad Casablanca kwa sasa inajengwa, ndiyo maana ya kumchukua Suleiman Mwalimu akiwa kijana mwenye umri mdogo zaidi katika ambaye kwa uwezo wake binafsi na mahitaji ya kocha ni kama project, pia ana uwezo wa kufundishika, ndiyo maana ya kumchukua Suleiman Mwalimu. Kwa mujibu wa taarifa, kocha wa Wydad Casablanca ambaye pia aliwahi kuwa kocha wa Mamelodi Sundowns anamhitaji pia Clement Francis Mzize kutoka katika klabu ya Yanga. Anamhitaji pia Stephane Aziz Ki ambaye pia aliwahi kumhitaji akiwa na klabu ya Mamelodi Sundowns. Kocha wa Wydad Casablanca, ikumbukwe, mpaka sasa matokeo yake sio mazuri katika ligi ya Morocco, ambapo kwa sasa anahitaji kujenga timu. Hivyo wachezaji watatu kutoka ligi ya Tanzania anawahitaji kutoka hapa nchini NBC Premier League. Je, nini sasa mtazamo wako? NBC Premier League imepanda viwango au la? Sasa limeibuka sekeseke likitaja klabu ya Wydad Casablanca kuhusishwa na migogoro baina ya wachezaji weusi. Ukumbukwe Simon Happygod Msuva aliwahi kuidai klabu ya Wydad Casablanca zaidi ya bilioni 1 na pointi, akiidai kama mshahara pamoja na vitu vilivyokuwa nje ya mkataba havikutekelezwa. Simon Happygod Msuva ambaye kwa sasa anavitumikia klabu ya Uarabuni, ambapo bado anaidai klabu ya Wydad Casablanca na alishtaki na kesi yake alifanikiwa kushinda. Simon Happygod Msuva. Suleiman Mwalimu anakuwa ni mchezaji ambaye anafuata kwa wachezaji ambao wanaelekea kuwa na mafanikio katika tasnia ya mpira nchini wanaoongozwa na Mbwana Ali Samatta, Novatus Dismas, Kelvin John ambao wanazitumikia klabu za nje, yani klabu za Ulaya. Novatus Dismas yuko nje ya Afrika, Mbwana Ali Samatta yuko PAOK na hapo jana amefanikiwa kufunga magoli yake mawili ambayo yameifanya klabu ya PAOK kuibuka na ushindi wa magoli 5. Sasa je, ukuaji wa NBC Premier League unauonaje katika miaka miwili inayokuja hapo mbele? Ikiwa Suleiman Mwalimu tayari yupo klabu ya Wydad Casablanca ambao ni mabingwa wa klabu wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambao pia ni mabingwa wa ligi ya nchini Morocco kwa msimu kadhaa, ambapo kwa sasa mwendelezo wa ligi yao matokeo yao sio mazuri sana, ambapo Suleiman Mwalimu amesajiliwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Wydad Casablanca akienda kutumikia kama mshambuliaji wa mwisho. Suleiman Mwalimu alitoka katika klabu ya Fountain Gate akiwa na magoli 6 huku alikuwa akiongoza ligi kwa misimu kadhaa kwa ufungaji kabla ya ujio wa Clement Mzize akifunga magoli katika mechi zilizopita na Elvis Rupia. Suleiman Mwalimu anaenda kuwa mchezaji wa Kitanzania ambaye anaelekea kufanikiwa katika tasnia ya mpira nchini. Nini mtazamo wako hapa ukituambia, je, mwendelezo wa NBC Premier League kuna wachezaji watatoka wengi na ligi yetu itapanda kwa ubora barani Afrika? Ikumbuke kuwa tayari imeshapanda, imeshakuwa nafasi ya 6. Sasa je, Kupanda kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ndio kunafanya wachezaji wetu kuchukuliwa na vilabu vya Uarabuni au bado ni migogoro itaendelea dhidi ya vilabu vya Uarabuni? Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus naye kuletea yote yaliyojiri huko yakimtaja Selemani Mwalimu kama mchezaji mpya wa Wydad Casablanca pamoja na ukuaji wa soka wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, huku wachezaji wakionekana kuchukuliwa kwenda katika vilabu mbalimbali nchini. Kwenye kipaza ni mimi Flow Winvitus, kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu. Unabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu pendwa kabisa Flow Updates na Flow Habari inakuletea yote haya yaliyojiri huko. Nikutakie.